Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua yale ambayo endelea ili upate nafasi ya kuyafahamu kwa kina zaidi. Na yote kwa yote ni kufuatia baadhi ya vyombo vya habari vya kimagharibi kuficha ficha baadhi ya taarifa, na hii yote ni kuendana na ajenda ya propaganda ambayo baadhi ya vyombo hivyo vya kimagharibi vinakuwa navyo. Kwa hiyo hata vyombo mbalimbali vya habari vya Kiafrika navyo pia vinapaswa kuwa makini katika kufuatilia taarifa hizo, lakini tu sio Afrika, hata pia kuna baadhi ya vyanzo mbalimbali ambavyo unaweza ukategemea huko kupatia taarifa, lakini kwa kuta umepata taarifa ambayo si taarifa iliyonyoka. Na miongoni mwa taarifa ambazo na kusogezea hapa ni juu ya mashambulizi ya jeshi la Ukraine kwenye mkoa wa Kursk wa Urusi. Inaelezwa kwamba hayawezi kubadilisha mkondo wa operesheni maalum ya kijeshi ya Moscow huko Ukraine. Balozi wa Urusi nchini Ujerumani Sergei Nechayev anasema, nikimnukuu katika mazungumzo yake, anasema kwamba matamshi ya baadhi ya wanasiasa wa Ujerumani ambayo yamekaribisha shambulio la kinyama la jeshi la Ukraine dhidi ya raia katika mkoa wa Kursk ambalo lilihusisha zaidi silaha za Ujerumani ni za kutatanisha na zisizo na aibu. Alibainisha akitoa maoni yake kuhusu matumizi ya silaha zilizotengenezwa na Ujerumani dhidi ya raia kwenye eneo la Kursk. Alisisitiza kuwa kitendo hiki kikubwa cha uchochezi kwa mara nyingine kilifichua hali ya kigaidi ya utawala wa Kiev. Anasema uvamizi wa jeshi la Kiukraini kwenye mkoa wa Kursk hauna maana yoyote ya kijeshi na hauwezi kubadilisha mkondo wa operesheni maalum ya kijeshi. Nguvu halisi ya kuendesha gari ilikuwa nia ya utawala wa Kiev kwa vuruga watu wake na jumuiya ya kimataifa kutoka kwenye hali mbaya. Hali ya jeshi la Kiukraini huko Donbas na kujaribu kutekeleza hali mbaya ya PR ili kupata silaha zaidi na fedha kutoka kwa wahudumu wake wa magharibi, mwanadiplomasia huyo aliongeza. Matukio ya kusikitisha siku chache zilizopita yameweka wazi kwamba viongozi wa serikali ya Kiev wanahitaji silaha za magharibi sio kulinda ardhi yao wenyewe, bali kutekeleza mashambulizi ya kigaidi, kuharibu miundombinu ya raia, kuua na kuwatisha raia wasio na ulinzi. Nechayev alisisitiza. Silaha zinazotolewa na nchi za magharibi ikiwa ni pamoja na Ujerumani hazina uhusiano wowote na kuheshimu sheria za kimataifa, zinatumika tu kama chombo cha utawala wa Kiev kufanya uhalifu, aliongeza. Alionyesha imani kuwa wahalifu na wahusika wakuu wa uhalifu huo watawajibishwa. Anasema haitachukua vikosi vya wanajeshi vya Urusi muda mrefu kutoa jibu kali. Wakati huu, kama miaka 81 iliyopita, kuwasili kwa silaha za Ujerumani kwenye mkoa wa Kursk kutakuwa njia ya kushindwa kwa adui, mjumbe huyo alihitimisha. Vile vile wakaguzi wa wakala wa kimataifa nishati ya atomic wametembelea kwa mara ya pili mnara wa kupoeza wa kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia kilichoharibiwa na moto kutokana na shambulio la Ukraine. Mjumbe wa kudumu wa Urusi kwa mashirika ya kimataifa huko Vienna, Mikhail Ulyanov, anasema. Hapo awali gavana mkuu wa Zaporizhzhia Evgeny Balitsky alisema kuwa mifumo ya kupoozea ya ZNPP ilishika moto kutokana na mashambulizi ya Ukraine. Kulingana na yeye, vitengo vyote sita vya nguvu vya mmea vipo katika hali ya baridi ya kuzima. Hakuna hatari ya mlipuko wa mvuke, wakati asili ya mionzi karibu na NPP na jiji la Energodar inabakia kawaida. Kwa sasa moto umezimwa kabisa. Mwisho wa kumnukuu. Vile vile vikosi vya Ukraine vimeshambulia kwa makusudi basi lililokuwa limebeba raia katika mji wa Lysychansk katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Balozi mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Rodion Miroshnik anasema Ukraine ilipiga Lysychansk mwendo wa saa 5:45 asubuhi saa za Moscow siku ya Jumanne. Kulingana na takwimu za hivi punde, raia wawili waliuawa na wengine wapatao 30 walijeruhiwa, akiwemo watoto wa miaka 12 ambaye alipata majeraha ya viwango tofauti. Mbali na hayo, zaidi ya watu 2000 wameondoka au kuhamishwa kutoka wilaya za mpaka za mkoa wa Kursk wa Urusi katika muda wa saa 24 zilizopita. Artyom Sharov, naibu msemaji wa Wizara ya Dharura ya Urusi, anasema kwenye mkutano na waandishi wa habari. Kwa ujumla watu 8,000 wamehifadhiwa kwenye vituo vya makazi ya muda, ikiwa ni pamoja na zaidi ya watoto 2,200. Shule zilizo karibu zitapanga madarasa kwa watoto katika vituo. Mwisho wa kumnukuu. Kwingineko, kuvamia kwa Ukraine kwenye mkoa wa Kursk wa Urusi ni hatari kubwa kwa Ukraine kwa kuwa kunaweza kuzidisha shida kuu ya Ukraine na kugeuka kuwa kushindwa kwa muda mrefu. Franz Stefan Gady, Mtaalamu wa kijeshi na mwenzake mshirika katika taasisi ya kimataifa ya mafunzo ya kimkakati huko London inaamini. Namnukuu anasema mafanikio ya muda mfupi yanaweza kugeuka kuwa kushindwa kwa muda mrefu, Gadi alisema katika mahojiano na jarida la Der Spiegel. Kwa muda mrefu upanuzi wa safu ya mbele ungefaidi Urusi kwani ina rasilimali nyingi kuliko Ukraine, alisisitiza. Wakati huo huo, mtaalamu alibainisha kuwa kutokana na operation na vikosi vya Kirusi, Ukraine itakuwa vigumu kuhakikisha usambazaji wa kutosha vitengo vyake katika Kursk. Wakati huo huo, Gadi alisema kuwa ukosefu wa askari wa miguu ni shida kubwa kwa Kiev. Ukraine inakosa askari wa miguu. Mashambulizi ya Kursk hayasaidii kufidia uhaba mkubwa wa wafanyakazi kwenye eneo la Donbas. Ukraine inahatarisha sana operation ya Kursk ambayo inalemaza hifadhi ambazo zinaweza kuhitajika katika sehemu nyingine muhimu za mstari wa mbele, Gadi alisema. Wakati huo huo, kulingana na yeye, Urusi ina akiba ya kutosha ambayo inaweza kutumia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile vikosi vya Urusi vimechukua udhibiti wa hali kwenye eneo la mpakani la Kursk na adui anafurushwa kutoka kwenye makazi yaliyokaliwa. Naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi siasa jeshi la Urusi, kamanda wa kikosi maalum cha Akhmat, Meja Jenerali Apti Alaudinov anasema Jumanne. Inafaa kufahamu kuwa hadi leo hali imedhibitiwa maeneo mengi ambayo adui alikuwa amelindwa. Shughuli za upasuaji zinaendelea ili kuwaondoa adui kutoka maeneo yote ya makazi, alisema akizungumza na mtangazaji wa televisheni ya Rossiya 1 ya Urusi. Pia alisema kuwa vitengo vyote vya kijeshi vya Urusi katika eneo hilo vinajishughulisha kabisa na kazi hiyo na kumwangamiza adui kwa kasi nzuri. Mapema siku hiyo, Alaudinov alisema kwamba jeshi la Ukraine lilikuwa likipata hasara kubwa kwenye eneo la Kursk na askari wa adui walikuwa wakiangamizwa kwa wingi kila siku. Anasema adui kwa kweli anaendeleza majeruhi makubwa. Wanajeshi wa Urusi wameharibu vipande 45 vya vifaa vya kijeshi vya Ukraine kwenye eneo moja tu kwenye mkoa wa Kursk katika muda wa siku mbili zilizopita, Alaudinov alisema. Sasa nikupeleke tuangalie kinaga ubaga kwenye eneo la Kursk ambalo Ukraine huko alianza kufanya mashambulizi, ambapo katika siku iliyopita Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 420 na drone 55 za kivita huko Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Kulingana na wizara hiyo, Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 2000 kwenye kipindi chote cha uhasama. Hali katika kanda, vikosi vya wanajeshi vya Urusi vilizuia mafanikio ya vikundi vilivyojihami vya Ukraine ndani ya eneo la Urusi karibu na makazi ya Opchi, Kolodez, Snagost, Kauchuk na Alexeyevsky. Shambulio la vitengo vya kikosi cha 82 cha wanajeshi wa Ukraine wa mashambulizi ya anga kuelekea Martinovka lilirudishwa nyuma. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, operation ya kuharibu muundo wa Kiukraine katika mkoa wa Kursk bado linaendelea. Ndege za Urusi zilishambulia hifadhi za wanajeshi wa Ukraine katika maeneo ya Miropol, Mogratsia, Petrushevka katika mkoa wa Sumi. Zaidi ya siku, hasara ya Ukraine imefikia hadi askari 420 na droni hizo 55 za kivita, mizinga mitatu na magari 43 ya kivita, pia mifumo ya kurusha roketi 31. Haya, nikutoe sasa kwenye eneo la Kursk. Kwingineko, jeshi la Ukraine sasa linapata hasara sawa na hatua za mwanzo za operesheni maalum ya kijeshi ya Moscow. Meja Jenerali Apti Alaudinov, naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi siasa jeshi la Urusi na kamanda wa kitengo cha makomando ya kikosi maalum cha Akhmat, anasema. Alaudinov ameongeza kuwa vikosi vya Urusi vinaondoa wanajeshi wa vifaa vya Ukraine kwa wingi katika maeneo yote ya operesheni hiyo maalum ya kijeshi. Vile vile, wanachama wa walinzi wa kitaifa wa Urusi wameharibu msingi wa waendeshaji wa droni kwenye mkoa wa Zaporizhzhia kulingana na taarifa. Hapo awali timu zisizo na rubani za walinzi wa kitaifa za FPV ziliharibu droni, transponders za drone na mfumo wa vita vya kielektroniki kwenye sehemu ya kusini ya mstari wa mbele. Kwingineko kwenye uwanja wa kivita ni kwamba wanajeshi wa Urusi wameharibu ndege za kivita ya Ukraine ya Su-27 kwenye uwanja wake wa ndege kwenye operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Kundi la kaskazini la Urusi limevishambulia vikosi vitatu vya kijeshi vya Ukraine kwenye eneo la Kharkov, na hiyo ilikuwa ni karibu na maeneo ya makazi ya Malie, Staritsa, Volochanski, Khutora katika mkoa wa Kharkov. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.